Church. Na wengine hata kule mlipitia, mnaenda tu mnaingia, twende tuvunje. Wewe uliambiwa hapa uvunje. Wewe uliambiwa hapa uvunje. Kevin, ulivunja madhabahu ndio upate kazi. Hata sadaka uliitishwa. Wewe uliokaa hapo, kuna mtu niliambia vunje. We mizizi, karibu nikuite Mizizi Mutiso. Ni sawa, ni yenu yote. Maana unaweza kuwa ani na yeye akuwe Mutiso. Wewe kuna madhabahu uliambiwa uvunje ya huko nyumbani. Na si watoto walipona. Si mambo iko sawa. Kwa hivyo kile ambacho unaambiwa saa hii sio mchezo, uende na wanasomanga wakwambia itio nene mama tio nene ango tio nene limakanda no. Sasa Mungu anasema vunja madhabahu na 7777777. Utatoa hii saba saba wapi? Kwa sababu anataka kumalizia wewe. Alikuwa ameona mtego umeteguliwa, sasa anataka kuteka mwingine. Sema hawataniteka tena. Sema Mungu akinenea ameshaninenea.
Mungu akinenea shani.
Hata wakunje na message unasikia ni mzito. Huyu ameletewa message mzito. Onakuta mundu ukamethukishe huyo utambite ukunikila, utaingia kwa box. Kwa maana huyu unaambiwa ni nabii mzee. Na ana experience pia. Ona pia mapasta matiwe ni ngai na mambi yote hapa ni an experience yate ndio matabanasha. Kuna watumishi ambao walianguka wakaacha Mungu wakaingia kwa Illuminati, lakini sasa wanatumianga experience ya kitambo. Na washirika wanafikiria Mungu yu Hakuna kitu.
Yupo.
No kubingizwa. Bwana asifiwe. Akakula na akakunywa. Soma 20. Hata ikawa
20 inasema hivi. Hata ikawa walipokuwa wameketi mezani,
walipokuwa tu wameketi kwa ile meza wakikula,
neno la Bwana likamjia nabii yule aliyemrudisha.
Neno la Bwana likamjia nabii yule aliyemrudisha, yule mzee.
Akamulilia yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda.
Akamulilia yule kijana ambaye ni mtu wa Mungu aliyetoka kule Yuda.
Akinena, Bwana asema hivi, kwa sababu umeiasi kauli ya Bwana,
akasema ili, Bwana asema hivi, kwa sababu umeiasi kauli ya Bwana, wala haukuishika amri ile
wala hukuishika amri, aliyokuamuru Bwana Mungu wako, bali umerudi, ukala chakula, ukanywa maji, hapo alipokuambia, usile chakula, wala usinywe maji, maiti yako haitailiingia kaburi la baba
aliyekuamuru Bwana Mungu wako, bali umerudi, ukala chakula, ukanywa maji, hapo alipokuambia usile chakula wala usinywe maji, maiti yako haitaingia kaburini la baba yako. Hii ina maana gani? Oila nabii zenzi
Feki.
Fiki. Wakiwa kwa ile meza mande na uyawe atabana kia kataba nengige na lewitho wimu yawe appetite ngatilika ama asikate asiunganishe kwa anga astuke. Wakichota tu wanakula na wanakunywa, naona maji iko chakula iko, wakikula wanakunywa. Tena yule nabii fiki akamwambia tena, na Bwana anasema hivi, anasema wewe kwa maana umemwasi Mungu aliyekuambia mwanzo usikule na usikule. Kekanue wikata mundu angai na saizu isio isikwe komisimwe
Ushakula already.
ushakula already. Na yule yule nabii fiki tena ndiye anakuambia tena, Bwana anasema hivi, kwa sababu umemuasi na kwa sababu umekula na ukakunywa, sasa wewe katika kaburi za baba yako huko hautafika. Yaani kule baba yako walishikwa, ama kule ulikuwa umetoka kule hautarudi. In other words, vile umekaa ukaingia kwa hii boma ya nabii mzee, hautatoka ufike kule ulikuwa unaenda. Kiswahili kikaisha. Bwana asifiwe. Hebu tuone, kwa maana anaambiwa maiti ya ulikoingia kaburi ya baba zako hautaingia. Yaani anamaanisha nini? Kule ambako unafaa kushikwa huko hutakufia huko, hata utakufa kabla hujafika huko. Bwana asifiwe. Maana alikuwa aende afanye kazi ya Mungu na arudi tena mahali alikuwa ametoka Yuda, lakini anaambiwa tena huko Yuda ulikokuwa umetoka, ambako ndiko unakaa na watu wenu, kule hautaweza kufika kule tena, maana maiti yako haitafika wapi? Kwa hivyo inamaanisha aka nabii katakufia kwa njia. Wapendwa, tusifie kwa njia. Wateule tusimaliziwe kwa njia. Wateule, maono yetu yasiuliwe kabla hatujafika kule tulitabiriwa kufika kwa jina la Yesu. Sema sitakufa kabla sijafika mahali Bwana alinituma. Sema sitaangamia kwa sababu waliniletea ujumbe ambao ni wa kunimalisha. Hai? Hakukuwa na kifo tena, kifo imekuwa kwa sababu ameasi sauti ya Bwana.
Wateule wakati mwingine ni kwa sababu ya kuasi Mungu. Wakati mwingine ni kwa sababu ya kutofuata kile tuliambiwa na Mungu mwanzo. Tunakimbia kuambiwa zingine ambazo bado hazijatoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndio maana anaambiwa hata huko Juda ulikotoka hautafanya nini? Hautafika. Mstari huo mwingine.
23 inasema hivi: Basi ikawa alipokwisha kula chakula na kunywa maji, yule nabii alimrudisha akamtandikia
Aha. Basi ikawa alipokwisha kula kile chakula na kunywa maji, yule nabii alimrudisha akamtandikia punda. Sikia, kule alikuwa anatoka Juda, aliandaliwa na vijana wake. Bwana asifiwe. Lakini wakati mission imeishia kwa hii meza, akakula na wakakunywa. Sasa yule kinambiki mzee kikachukua punda kikaanza kumtandikia. Nengi ngalila ukiayo kitambo hakukuwa na ngari wewe Mercedes Prado ile PH yako haikukuwa. Bwana asifiwe. Kulikuwa ngari ni punda, PH ilikuwa ni punda. Sema punda.
punda.
Hiyo ndio ilikuwa ngari ya nabii. Bwana asifiwe. Hiyo ndio ilikuwa ngari ya yule mtu ambaye ni tajiri. Kwa hivyo nabii akasimama pia anamtumikia, akamsafu, akamtandikia ili akalia apande punda arudi wapi? Aende za kwake, arudi kule Juda, ha?
24 inasema hivi: Na alipokuwa amekwenda zake,
Aha. Na alipokuwa amekwenda zake,
simba alimkuta njiani
simba akamkuta njiani akamuua.
akamuua. Maiti yake ikatupwa njiani,
Maiti yake ikamkutwa njiani,
na yule punda akasimama karibu naye,
na yule punda akasimama karibu naye, na yule simba pia akasimama hapo tu karibu karibu na maiti.
na yule simba naye akasimama karibu na maiti.
Sikia, sikameambiwa akatafika kule, kalikuwa kanafaa kurudi kule. Akamtandikia punda na akampandisha ili arudi kule alikuwa ametoka. Bwana asifiwe. Lakini kumbuka, walipokuwa wanakula pale, aliambiwa wewe kwa sababu umeasi Mungu. Hapa kuna message mbili wapendwa. Moja ilikuja kukanzo ile ilikuwa ya mwanzo, na hii ingine imekuja kukonfamu ya kwamba kwa sababu umeasi Mungu, sasa na wewe Mungu amemalizana na wewe.
Amen.
Na kwa sababu huyu tu anajiita nabii wa Mungu mzee, akanena ile neno na neno ikafanya nini? Neno ikatimia. Ya kwanza ilikuwa ili angeuze njia za nabii kijana, ili andaifati njia zile ambazo Mungu alimwambia. Lakini ujumbe huu wa pili ni ili amalizane na kijana. Kutoboa siri. Sema kutoboa siri.
Kutoboa.
We umetoboa kwa wangapi? Hata wengine unaonanga wakikunja hapa, badala hata ungonjee uone kama nabii anaona, we unaanza kusema na kwekwa na nikafanywa na nikafanyiwa ni makanda na nikafanyiwa. Badala utulie usikie upime hewa, unaanza kutoboa. Sasa ulikuwa unaenda wapi? Ndio utoboe hizi siri kila jamaa ametoboa. Akajiuza yeye mwenyewe. Wapendwa, mchana wa leo Mungu anasema wakati mwingine tumejiuza, wakati mwingine tumetoboa siri zetu kwa maadui, ndiposa tunafinyiliwa, ndiposa tunadaivetiwa kutoka kwa njia za Bwana. Bwana asifiwe. Maandiko inasema hivi, aliyemwambia utafika kule Juda ulikuwa umetoka, ndiye anamtandikia punda na akampandisha. Na maandiko inasema akiwa njiani akitembea akienda, akapatana na simba. Simba akatarua yeye akamuua na akamwangusha chini. Na mkuli akaangusha chini na akasimama kando, na punda naye akasimama kando. Wangapi? Punda ako hapa, simba ako hapa, nabii ako hapa. Lakini nabii kijana ameuliwa. Neno likatimia. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninaomba walichosema, kama walitangulia mwanzo wakatuhudumia wakitukidhani wako sawa, ili watuangamize kwa jina la Yesu. Leo tuna kanzo hizo zote in the name of Jesus. Sema tuna kanzo kwa jina la Yesu.
Tuna kanzo kwa
Maana wengine walituhudumia si kwamba ni ujumbe walitupatia ili waingie kwa anga zetu, wachunguze vile tuliambiwa, wandaifati maisha yetu, wandaifati nyota zetu, wandaifati maisha yetu. Lakini leo kwa jina la Yesu tunaenda kukanzo.
Amen.
Sema tuna kanzo.
Tuna kanzo.
Sema ujumbe zao tuna kanzo.
Ujumbe zao tuna kanzo.
Hata kama zinaonekana za kweli si za kweli.
Amen.
Aliona huyu mzee anampatia ujumbe wa kweli, lakini haukuwa wa kweli. Huo wa kwanza ilikuwa ni andivert kile Mungu alisema cha kweli. Na ya pili ilikuwa sasa kwa sababu nimekudivert nikuue. We kweli unakaa uko na ngari, ni kweli niko nayo. KDD. KDJ naikumbuka. Katika ulimwengu wa kiroho tunaumbandilisha na tunauvatani kwa jina la Yesu. Sema amen.
Kuna mtu alikunja hapa akaniambia funga. Sasa wamekuja na hiyo njia wa kudivert ili wafunge tena. Ni heri ni sasa ni wakati wetu tutambue na tuelewe Mungu ambaye anayezungumza ni yupi, nabii anayeongea ni yupi, mchungaji anayesema ni nani, ndoto unayeona ukiota ni ya aina gani? Sema amen.
Amen.
Kwanza hizi vitu za kuona hizi ni vizirani. Hizi ni za kuona ni mbaya hizi. Si ni mzee, si anaonanga. Na si amempatia message vile alionekana akasema, nilionyesha ukienda na usikule na usifanye. Lakini Mungu tu tena amenitokea akaniambia nini? Kula na ukunywe. Kwanza twende kwangu. Kwanza twende wapi?
Mimi ni nabii kama wewe.
Mimi ni nabii kama wewe. Tena mkubwa, tena mzee. Tui tunywe we na tuiya mwano. Ngai usiwe kutabitie mbeo na akende ona nui wienza. Haoni unateseka na sijui safari ni ya siku ngapi hii. Wanaume ni kukula na kukunywa. So wakaenda. Na walipomaliza tu na maso nesa yani haya nilikana, kumbuka vile Mungu alisema mwanzo, utafanya nini? Utafanya nini Patrick? Kutubu. Jamaa hakutubu, ni mjinga huyu. Kuna watu wajinga wako kwa kirona ni wajinga.
Si alishiba.
Si alishiba, angekumbuka kutubu wapi? Na ameambiwa tena na akaambiwa vile amefanya Mungu hakuwa ametaka hii.
Hivyo.
Lakini uno no ngoli mboni ya mwakone. Kwe kumanga.